Mwanasheria Pascal Mshanga ambaye vilevile ni mtaalamu wa masuala ya taarifa binafsi, data binafsi, wewe unazungumziaje hii hali? Tumeona juzi polisi wanawasisitiza watu, wanasisitiza jamani, tunaomba msisambaze labda jambo fulani ambalo limeonekana, wanaamua kusisitiza. Kule Uingereza wananchi ndio wanaotoa taarifa, ila huku polisi wana struggle kuwaambia watu, huku inaelekea mtu akipata anachekelea.
Kiukweli kumekuwa na changamoto jinsi ambavyo watu wanachukulia swala zima la ulinzi wa kimtandao. Swala zima la ulinzi wa kimtandao, kwa sababu ukiangalia kwa mfano sheria ya makosa ya mtandao, yani the Cyber Crimes Act, imetungwa tangu mwaka 2015.
Naam.
Sasa hivi ni takriban miaka 8 sasa, kuelekea miaka 9 tangu iwepo.
Naam. Dakika 9.
Lakini kwa sasa tuna sheria mpya pia ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwa sababu kuna mwingiliano wa karibu sana kati ya taarifa binafsi na faragha za watu na swala zima la ulinzi wa mtandao, yani masuala yanayotokea au ukatili wa kimtandao. Sasa kwa Tanzania mimi nafikiri bado ishu kubwa sana ipo kwenye uelewa wa watu, yani ile dhana ya watu kuelewa kwamba, unajua kumekuwepo sana watu waliishi sana kwenye maisha ya analog kwa miaka mingi, na katika maisha ya kawaida ya analog, yani analog yale ya nje ya mitandao, kulikuwa na makosa yanayofanyika, yani ukatili ulikuwa unafanyika na hatua zilikuwa zinachukuliwa. Yani mtu akifanyia ule ukatili wa kawaida, yani traditional violence, hatua zinachukuliwa kwa haraka. Tena wakati mwingine kama ni swala limefanyika katika mazingira ambayo mtu anaweza akachukua sheria mkononi, inafanyika, si ndio? Lakini swala hilo hilo au kosa hilo hilo likifanyika katika digital space, yani kwenye mfumo wa kidigitali au wa kimtandao, uchukuaji wa hatua kuanzia yule ambaye amefanyiwa tukio, yule aliyefanya tukio kuchukuliwa hatua, lakini hata vyombo husika kulichukulia kwa uzito unaotakiwa ni tofauti.
Okay.
Nitakuuliza swali moja. Ni wangapi wanafahamu kuhusu kitengo maalum cha polisi katika jeshi la polisi kinachohusika na masuala ya makosa ya mtandao? Ni watu wangapi wanafahamu?
Wachache.
Ni watu wachache sana. Lakini hata hicho kile kitengo cha makosa ya mtandao, kwa maana the Cyber Crimes Unit au Cyber Crimes Department ya jeshi la polisi, ni katika vijiji vingapi Tanzania au katika mikoa mingapi ya kipolisi utakuta ile department iko fully na inauelewa kiasi gani wa haya makosa na jinsi yanavyo evolve, yanavyobadilika kila kukicha kutokana na maendeleo makubwa ya teknolojia.
Okay.
Sasa tupo kwenye ulimwengu wa AI. Hebu niambie sasa hivi mtu yeyote mwenye tech savvy ndogo, yani mwenye uelewa mdogo tu wa kiteknolojia, anaweza akatempa na vitu vingi sana vya kiteknolojia. Anaweza akafanya manipulation nyingi, akaji misrepresent, akakopi identity ya mtu, akakopi picha za mtu, akakopi maneno, akajifanya yeye ni mtu fulani, akatenda makosa kwa kutumia anonymity ambayo haionekani, kutumia kwa kuficha ile identity yake, si ndio?
Akili mnemba.
Kupitia akili mnemba. Haya yote uelewa wa watu, vyombo vyetu na kila mmoja iko katika level gani? Haya ndio.
Okay.